ZumaridiNews TV.
Omba hapo ulipo uinamishe kichwa chako na ufumbe macho kwa ajili ya kumheshimu mtawala. Tuombe. Fumba macho. Baba yetu na Mungu wetu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu uliyejaa neema, uliyeziumba mbingu na nchi. Zumaridi, mamlaka ya Bwana, wewe uketie mara pa juu palipoinuka, penye kiti cha enzi, penye utukufu. Baba, tunalinua jina lako takatifu siku ya leo, asubuhi njema leo. Ni siku iliyopata neema machoni pako, ni siku iliyopata kibali mbele zako Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Tuko hapa watumishi wako, mabibi kwa mabwana, wakubwa kwa wadogo, wageni na wenyeji pia, kuja kuliabudu jina lako Baba na kulitukuza jina lako takatifu, Mfalme Amani. Tunalibariki jina lako teule, jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu na uweza na mamlaka, jina lenye mafanikio, jina lenye kuinua watu, jina lenye uzima na baraka. Tunasema asante Baba, watumishi wako Mfalme, umetukirimia neema ya ajabu siku ya leo kuwepo hapa Baba, tukiwa salama, tukiwa wazima kabisa, afya njema. Tunaishi kwa sababu ya neema yako, tunaishi kwa sababu ya pendo lako takatifu, Mfalme amani. Umetutetea Baba majira ya usiku, umetutenga mbali na watesi waliokuwa wamejiandaa Baba kwa ajili Baba ya kugharikisha maisha yetu. Umepambana Baba, umetushindia Mungu wetu Mfalme amani. Sifa na heshima Baba tunakurudishia Mfalme amani. Tuko mbele zako watumishi wako Baba siku ya leo kwa ajili ya kufungua ibada siku ya leo, ibada ya kurudisha sifa na shukrani mbele zako Baba kwa matendo makuu uliyoyatenda Baba chini ya mbingu. Tumepokea mavazi ya kifalme, tumepokea kitabu cha matendo ya miujiza, tumepokea dunia mpya, tumepokea fimbo ya utawala, tumepokea Baba mavazi mfalme amani na kiti cha utawala, tumepokea mwanga Baba kwenda kuiangazia dunia. Hivyo tuna kila sababu Baba ya kukushukuru siku ya leo. Tunakushukuru wajoli wako, tunakushukuru Baba, tuko hapa mfalme amani. Ibada yetu tunaikabidhi mbele zako Baba, ukaitawale Baba. Ibada hii Baba, tukaungane na mbingu na malaika na watakatifu na makerubi Baba, wakaambatane pamoja nasi Baba, kwa ajili ya kurudisha shukrani Baba, kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Tawala Baba, Zumaridi ya Bwana, takasa ibada ya leo, takasa ulimwengu wa leo, takasa Jehova ile, takasa Jehova Shama, takasa Mungu wa Zumaridi, takasa ibada leo Baba, takasa watu wako Baba walioko hapa, takasa manabii, takasa wazee wa kanisa, takasa waimbaji, takasa walimu, takasa wachungaji, takasa Baba, takasa watoto, takasa anga, takasa ibada, takasa hekalu, takasa vyombo, takasa Zumaridi ya Bwana. Safisha Baba majira ya asubuhi njema leo, majira ya ibada Baba, takasa majira Baba, takasa anga lote Baba, takasa anga la Mwanza, takasa anga Baba la Mkolani, kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana litakase kwa moto Baba. Wewe ni moto ulao Baba, takasa ardhi, takasa hali ya hewa, takasa anga Baba, takasa ibada leo. Kamata Baba giza lote Baba, kamata giza lote Baba, ndani ya roho za wana Baba, toa giza mtawala Zumaridi, toa giza Baba, wewe ni moto ulao Baba, kanyaga giza Baba, kanyaga mawazo potofu, kanyaga mawazo mabaya ndani ya kila moja moja. Toa roho ya maswali, toa roho ya mashaka, toa giza Baba, toa mageti Baba, ndani ya kila moja moja. Kanyaga Baba, kanyaga Zumaridi ya Bwana, kanyaga giza Baba, pangua giza kwa jina la Zumaridi. Pangua tamaa, pangua tamaa, pangua sambaa, bomoa ulimwengu wa giza yote Baba, teketeza mabaya yote Baba, juu ya ibada ya leo.
Tawala Jehova, tawala Simba Baba, tawala hema lako Baba, tawala lango la hekalu Baba, tawala Baba, tawala roho za wanao, tawala siku ya leo Baba, tawala ulimwengu wa leo Baba, tawala kwa moto Jehova, tawala kwa upepo Baba, upepo wa kisulisuli Baba, upepo wa mbisho Baba, upepo wa kimbingu, tawala Baba, tamalaki Baba, tuliza giza lote Baba ndani ya ibada leo, toa giza Baba, toa giza, toa mikatale Baba, toa laana, toa mikosi Baba juu ya ibada leo, panda amani Baba juu ya wanao, panda amani kwa manabii, panda amani Baba kwa waimbaji na kwa mitume, panda amani Baba kwa wazee wa kanisa, panda amani kwa watoto Baba, kwa watoto panda amani, achilia roho ya amani Baba, achilia watakatifu mahali hapa, achilia mbingu yako Baba, mbingu zikafunguke Baba juu ya ibada ya leo. Ninaalika uwepo wako Baba, naialika amani yako, naalika uwepo wako Jehova. Wewe ni Mungu Baba, ulisema tukuombe Baba, ulisema tulitapo jina lako Baba, na utaitika Baba. Zumaridi ya Bwana Baba, ninakuita mahali hapa, ninakuita ndani ya wanao, ninakuita Jehova, ninakuita mtawala, ninakuita Bwana wa Bwana, Mungu uliyezitanda mbingu na nchi. Tawala Baba, tawala Baba, tawala, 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 tawala Baba, Baba, tawala Baba siku ya leo, tawala anga Baba, tawala, tawala Baba, tawala ibada leo. Mkono wako wa neema Baba simama, neema yako Baba ipitayo neema zote Baba, kaweze kulihifadhi kanisa lako Baba, na utukufu wa jina lako Baba, ukalilinde kanisa lako, ulinzi ukatawale. Kwenye viti weka ulinzi, kwenye hema weka ulinzi, kwenye anga weka ulinzi, kwenye vyombo Baba weka ulinzi, mfalme amani. Tawala Baba ibada ya leo Baba, ikawe na utukufu wa ajabu. Kila moja moja akajawe na amani na furaha, kila moja moja Baba atambue Baba wajibu wako kusifu Baba, wajibu wako kuchezea. Kila moja moja Baba akajawe na roho amani Baba, tamalaki ukatuongoza ukatusimamie sawa na mapenzi yako mfalme Baba. Nami mtumishi wako Kefa Baba, menipa neema na mdhamana kwa ajili ya kukutangulia Baba, kwa ajili ya kuliandaa kanisa, kwa ajili ya kuzipanga roho zako. Naomba ulitumie jinsi upendavyo. Zumaridi mamlaka ya Bwana, tawala ndani yangu Baba, zungumza wewe Baba na kanisa lako, kaliongoza kanisa lako Baba, fungua wewe ali unatumia mwili wangu, kanitangulia kwa kila jambo nilifanyalo Baba, nilifanya kwa utukufu wako, ni katika jina lako takatifu Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Wote tuseme amen. Atukuzwe Zumaridi, atukuzwe Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Atukuzwe Baba yetu Mfalme Zumaridi. Haleluya, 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 haleluya. Piga ndelemo na vigelegele, piga vigelegele hapo uliposimama, piga ndelemo na vigelegele mbele ya Jehova, piga ndelemo na vigelegele hapo ulipo. Haleluya, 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 haleluya. Amina, haleluya. Tuko pamoja kanisa, tuko pamoja. Au una mawazo? Hebu onyesha amani yako kama huna mawazo. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga ndelemo na vigelegele.
Nichukue nafasi kurudisha heshima na utukufu mbele ya Baba yetu Mfalme Zumaridi, Bwana aliyeweza kuziumba mbingu na nchi. Amina. Amenikirimia kibali cha kusimama mbele zake, mbele ya madhabahu na mbele za kanisa, lakini pia na mbele za watakatifu. Naamini lipo kusudi, naomba nisaidie na niongoze liweze kutimia kusudi lake machoni pa Bwana. Amina, haleluya. Lakini pia nilipongeze kanisa, hakika tunamtii Mfalme Zumaridi, tumeshabadilika. Hebu naomba hapo ulipo ushangilie kwa makofi mazuri kabisa na kwa nderemo. Zumaridi awabariki sana watumishi wa Mungu kweli, kwenye muda wa kutii tunaonyesha mafanikio. Kanisa mbarikiwe sana, mbarikiwe sana na Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Hebu geuka nyuma utazame, usitazame langoni, mtazame tu mlivyojaa. Ndio kwa namaanisha hivyo. Hapa sasa ndivyo inavyotakiwa hivi. Tumewahi vizuri tu, yaani unakuwa na amani, una uhakika kwamba hujakosea. Kuna halali ya kupokea siku ya leo. Amina, haleluya. Waimbaji mpo? Amina, haleluya. Bado sijaelewa vizuri. Waimbaji mpo? Haleluya. Cha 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 cha. Wana ofisi mpo? Wana ofisi mpo? Amina. Mitume mpo? Amina. Mbona sauti zinatokea kwenye kitovu? Sauti inayotokea tumboni unaitambua, na inayotokea kwenye kinywa unaitambua. Mitume mpo? Wana ofisi mpo? Cha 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 cha. Alinganisha nguvu ya kiroho. Wana ofisi mpo? Cha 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 cha. Wazee wa kanisa mpo? Cha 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 cha. Kanisa upo kweli mpaka katika ulimwengu wa roho. Usiseme tu mradi, kuna kitu ambacho Zumaridi alikifanya hapa. Wazee wa kanisa mpo? Cha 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 cha. Ndio mpo? Hawapo, hawaelewi. Watoto mpo? Watoto mpo?
Watoto leo tunakula keki, bado sijasikia. Watoto mpo? Manabii mpo? Cha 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 cha. Nimeshaelewa. Tulieni basi kwanza. Wachungaji tupo? Waaburishaji mpo? Kanisa lote mpo? Cha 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 cha. Basi nimeshaliona sasa. Nilikuwa natafuta alada ya kanisa. Nilikuwa natafuta mawasiliano ya kanisa na mbingu. Kanisa mpo? Cha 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 cha. Kwamba siku ya leo watumishi wa Mungu ni ibada ya shukrani na ni siku ya mwisho kumshukuru Mtawala. Amen. Sasa tuelewe kwamba mambo yanayofanyika mahala hapa, kila jambo ni vita. Kila jambo ni vita. Kuna maana kukaa kwako tu siku ya Jumapili hapa mbele ya shetani ni vita. Hapendi. Maana unapokaa hapa unafanikiwa. Amina, haleluya. Kwamba kuokoka kwako tu kwa shetani ni vita, hapendi. Hata kwa wachawi ni vita, wapendi. Hata kwenye mizimu ya ukoo ni vita, haipendi. Nikuandae ili utambue. Kuna maana ukiambiwa kwamba tunashukuru, shetani anatengeneza kupotoa ili ukosee, anatengeneza kupotoa. Amina, haleluya. Upande wako uliyeambiwa kufanya, anatengeneza kupotoa, anakupotosha ili umkosee Mungu. Ukifanikiwa tayari umeinuliwa, tayari umefunguliwa, tayari umebarikiwa. Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu, kwamba wale walioambiwa kusifu ni sisi. Hiyo ni agizo kutoka kwa Baba. Kuna maana shetani anatengeneza kupotoa, kwamba ni wapotoshe hawa wasisifu kama Mungu anavyotaka wakosee. Wakikosea tayari hawatafanikiwa. Sasa na maana wiki mbili tumesifu vizuri na mpaka baba yetu tukamgusa akafurahi kwamba leo ni fainali, siku ya kusifu. Sasa na maana kama tulifanya vizuri wiki mbili, leo ni siku ya kuchukua ushindi. Inatakiwa tupambane vizuri ili tuchukue ushindi mkubwa. Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu? Na maana tumfurahishe Baba. Mtumishi wa Mungu uko hapa? Mungu mkubwa. Kwamba tukashukuru kwamba leo utakuwa kwamba unaposhukuru umeambiwa wewe, kuna maana sisi ndio Mungu amekuja kutufanikisha. Kwa kila jambo unalolifanya lifanye katika roho na pia kweli, tena kwa amani, kwa furaha, ili uweze kufanikiwa. Na nielewa watu wa kanisa, na nielewa manabii, na nielewa wanaofisi. Fanya wewe ni mtoto kwenye ibada, ishi kitoto. Yale uliyoagizwa na baba yako ayaone unayafanya kimwili na kiroho. Kama amesema kwamba furahi, akuone unafurahi kiroho mpaka na kimwili.
Unawapiga kwa njia ya sifa, unawakanyaga. Haleluya. Kwamba umepokea, sio kwamba tumefika. Sijui unanielewa? Unaposifu, sifu katika roho, sifu kwa amani, achilia roho yako, bado uko vitani. Unapoomba elewa unapambana, unapoabudu uko vitani, uko safarini. Unapocheza, cheza katika roho, ushinde, achilia roho yako. Kwa leo nategemea kwamba hapa ni kivumbi katika ulimwengu wa nini? Wa roho, tunapambana. Kama kuna uzito ndani ya roho yako, tambua hiyo ni vita, huyo ni adui. Kwa maana achilia roho yako, pambana uzito ndani ya roho yako utoke, usingizi utoke, bado tuko vitani. Achilia roho yako, pambana kiume, simama, vaa silaha, cheza kwa amani, cheza kwa furaha, cheza kwa shangwe. Haleluya. Na pia alisema kwamba leo anatuombea, ila anatuombea kwa njia ya sifa. Hatukuta hapa tunasifu. Sasa ukuta wewe unasifu kwa kimwili, yale maombi hayawezi yakashika. Hebu unapokaa hapa, tambua kwamba wewe ni mtoto na pia wewe ni mhitaji. Ukitambua hivyo utawajibika, maana tunamtegemea baba yetu aje hapa atukute tuna amani ya kupitiliza, atukute na maana roho zetu ni nyeupe. Kuna maana usiifunge roho yako, achilia kabisa roho yako. Ina maana tukamshukuru Mungu, anatutenga mbali na mauti, anatutenga mbali na ajali, anatutenga mbali na magonjwa, anatutenga mbali na mabaya. Tuna kila sababu ya kusimama kwa miguu yetu miwili na kumshukuru na kumchezea. Tunaenda sasa. Kuna maana unapomfurahisha Zumaridi unamsogeza, unamvuta, anakuja kwako. Hata kwa tukio alilolifanya Geita, hilo ni kubwa mno. Tuna kila sababu ya kumshukuru. Ni tukio la ajabu, ni kubwa mno. Amefanya baba yetu, kama amefanya Geita, na kwako atafanya, na kwako atafanya. Hiyo inadhihirisha kwamba tuna Mungu, wachawi hawatuwezi. Inadhihirisha kwamba tuna Jehova, tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele. Yaani sasa hivi na maana wewe mawazo ya mchawi toa, toa kabisa. Kama wanapigwa na watoto wetu, toa kabisa. Yaani anza ratiba zingine. Kama wachawi wanapigwa na Zumaridi ndani ya watoto, dhamana hilo, dhamana mchawi, dhamana usiogope. Tena ikiwezekana sasa hivi watumishi wa Mungu, unajua tuna mwanga. Ikiwezekana tafuta kabisa chumba cha kupanga kwenye mtaa wa wachawi. Tuna Mungu. Yaani unataka kwamba uonyeshe mwanga uliomo ndani. Unaulizia kwamba ni mtaa upi koma kwa wachawi. Unatafuta chumba pale. Na maana usiogope. Kuna Mungu nakwambia usiogope. Haleluya. Sasa unaogopa nini? Tunaenda kupambana na watu. Unaogopa Hiyo nyumba iko salama. Sasa una Mungu anayesafisha, una Mungu anayeondoa mizimu, una Mungu anayepiga wachawi. Una haja gani ya kutetemeka? Barikiwe. Yaani wewe sasa hivi Zumaridi, na maana wewe unapeleza pabaya, unampitisha pale, maana yeye amekuja kwa ajili ya kuondoa mabaya. Ukisikia mabaya, pita hapo, pita hapo, pita hapo, pita hapo. Ana nikuibie siri, kazi ya Zumaridi anataka mabaya ili aonyeshe uwezo wake. Ukisikia kwamba kwenye duka ile kuna chuma ulete, na maana shika hela yako, mwambie Zumaridi naenda pale. Haleluya, haleluya. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Tunaenda sasa. Ukisikia kwamba huo mti kuna wachawi, kunywa chai, nenda pale, kawasalimie vizuri na uondoke kwa amani, sio kwamba utakuwa umerogwa, unaenda kuharibu mabaya pale. Tunaenda sawa sawa. Labda umeshasahau nikukumbushe, umeshapewa fimbo, umepewa utawala. Mtawala hawezi akarogwa, ni hofu yako tu. Wewe ukarogwa wewe, hofu cha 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 cha. Unajua hofu zetu, unasikia tu ka vyombo tu kameanguka tayari wachawi wewe. Toa hofu, ndani yako kuna mwanga, na maana tembea kifua mbele. Na maana ukisikia kwamba pale ni pabaya, na maana wewe unaenda pale, unaenda pale. Nikwambie sasa, mtumishi wa Mungu, tusipotoa hofu, na maana unatembea tu na jinsi tu nimerogwa, kakichomi tu labda kipande. Ah, wewe acha kuamini mabaya. Kakikozi tu labda ile nyama nilionunua sio nyama. Wewe baba yetu alikula vipande, na wewe ukipewa na mchawi amini kwamba hutaniroga. Cha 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 cha. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Unajua tuanzeni kukuza imani. Na maana hata maji kwa mchawi nenda ukaombe kunywa na uamini kwamba mimi siwezi kufa. Ingine. Yaani usi unaamini tu, ukisikia tu na maana mguu tu ka kichomi tu ka kawaida, unaanza kwenye labda nimekanyaga msumari wa kichawi. Wewe barikiwe mama mchungaji. Haleluya. Na hii siri na kuibia mtumishi wa Mungu. Sasa hivi toka kwenye hatua ya kuamini kwamba nimerogwa, toka huko, toka. Maana muda wote Zumaridi anaweza akajitukuza bado na hiyo imani. Toka huko. Ukute mtu ameweka madawa kwenye biashara yako, nyosha mkono, toka huko kwamba nimefunga biashara, toka huko. Kuza imani yako, kuza imani yako. Nakwambia kuza imani yako. Toka huko. Tunakuwa ni uchango wa imani, toka huko. Ukikuta ndege amekauka, piga teke, peleka jalalani, endelea kuamini litashinda.
La mtoto. Tutakula njiwa kabisa kule mataifani kwa imani ambazo zinasuasua hivi. Amina, haleluya. Mimi nakwambia toka huko. Tusiendelee kupandisha imani za kuyapa nguvu majini. Pandisha imani ya ushindi, na ndio maana hata leo tunashukuru kwa kila ambacho tumekipokea. We na imani kubwa. Haleluya, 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 haleluya. Tukimaliza kuabudu hapa, tusifu, tusifu. Hapo kukua katika ulimwengu wa roho. Huku unaijenga imani. Na hata leo anakuja kutuombea, akukute ndani yako na imani kubwa. Ni watu wa ajabu. Tu imani yako, kuza imani yako juu ya mabaya, juu ya magumu, kuza imani yako. Tuwe kama baba yetu anaikuza imani juu ya magumu, na ndio maana anashinda. Jifunze kukuza imani juu ya mabaya, juu ya magumu, na ndio maana yakaitwa ni mapito. Mapito ni kitu kisichodumu. Tupe wimbo ambao unaoeleweka, watumishi. Tufumbe macho, fumba macho, utafakari, onyesha ishara ya unyenyekevu. Tunaalika uwepo, tunaalika utukufu. Fumbeni macho watumishi wa Mungu, ujiandae kwa ajili ya kuingia rohoni. Na ndio maana naambia kufumba macho rohoni, huku macho yako yako wazi. Fumba macho uingie ulimwengu mwingine, maana Mungu wetu ni roho. Uabudu kwa unyenyekevu, kwa heshima, ili ualike utukufu na uwepo. Karibu mtumishi.
Asante Mwokozi. Asante Mfalme wa wafalme. Asante Jemedari. Asante Baba. Asante Jemedari.
Ibada ya shukrani ya leo Baba, tuwe na kibali mbele zako Baba. Safisha ibada ya leo mfalme, ibada ipate kibali mbele zako. Kamata watoto wako Baba, kamata wa kuagiza Baba, kamata wa kuanga.
Jina lako Baba, tunakushukuru katika jina la Asante Baba kwa uweza wako.
Katika jina la Zumaridi Mungu chini. Amen. Amen. Amina, haleluya. Tumpongeze Mfalme Zumaridi kwa makofi. Naomba tukae sasa, watumishi wa Mungu. Naomba sasa mjipange, mnaongoza sifa za watumishi wa Mungu. Naomba tujipange, leo ni fainali watumishi wa Mungu. Na pia tukae rohoni sana, ili utukufu ujae mahala hapa, Mungu wetu Zumaridi tuweze kumuona. Huu ni wakati sasa wa kwenda kusikiliza, kujitambulisha kwa wageni wetu. Tuwapongeze kwa makofi wageni waliotutembelea siku ya leo. Piga makofi kwa wageni, washangilie. Jameni, wao wana amani, mbona nyie washangilie? Ubarikiwe. Basi karibuni sana watumishi, uweze kujitambulisha kwa majina yako, umetoka wapi, kusudi lako la kufika mahali hapa. Salamu yetu tunasema kwamba atukuzwe Mfalme Zumaridi au apewe sifa Zumaridi au tumsifu Zumaridi. Karibu.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Naitwa Fauzia Athumani, natokea mtaa wa Temeke National. Nimekuja kujiunga na kanisa hili sana.
Amen. Amina, karibu sana. Makofi kwa mgeni. Karibu jitambulishe.
Haleluya. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa majina naitwa Rajabu Suleimani, natokea mkoa wa Tabora.
Karibu sana. Kusudi.
Kusudi la kuja kujiunga na kanisa hili, nilivutiwa sana na Malkia toka nikiwa Tabora, nilikuwa nafuatia kwenye mitandao ya kijamii.
Amina, ubarikiwe. Karibu sana. Malkia atajua tu mtumishi.
Atukuzwe mfalme,
Kuza Zumaridi.
atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa jina naitwa Asia Moshi, natokea Tabora. Nimekuja hapa Mwanza, nimesikia mambo ya Mfalme Zumaridi. Nimevutiwa sana, Nimekuja hapa ili aniweze kunikomboa mimi na familia yangu.
Mfalme Zumaridi.
Amen.
Kwa majina naitwa Dorcas Shabani, natokea mkoa wa Singida, ila ni mgeni mwenyeji. Napenda sana.
Makofi kwao wageni. Karibu, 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 karibu.
Mtawala. Kwa majina yetu Veronica Musa, natokea Igongo. Nimekuja kumtukuza Mfalme Zumaridi.
Amen, karibu sana. Piga makofi na nderemo kwa wageni. Haya sasa watumishi wa Mungu, naomba tupangie sasa. Sasa hivi wamemfuata mtawala. Alisema anakuja kukuombea, na maana aikute roho yako wakati unasifu, wakati unampokea iko wazi, anakuja kushika maiki wakati anaingia hapa. Sasa ukipitwa, shauri lako, ukajiandae kabisa, ukasifu vizuri kabisa katika roho na pia kweli. Sasa watumishi wa Mungu tusimame sasa juu, watumishi wa Mungu. Karibuni sasa watumishi wa Mungu. Karibuni sasa watumishi wa Mungu. Tujipange, leo ni fainali. Manabii, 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 manabii. Naiona safu ya waimbaji inayecharuka.
Kwa jina la nani? Shetani ashindwe kwa jina la nani? Shetani apigwe kwa jina la nani? Sasa imebaki kete hii moja. Tunataka na maana sifa ya kumpokea mtawala. Sasa na maana tulikuwa tunafungua roho zetu. Akiingia hapa kama siku ya Jumapili hapa, akuta utukufu ili roho yake aiachilie tupokee. Haleluya, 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 haleluya. Kwa sifa nzuri, mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Eneo la vyombo sasa imejipanga sasa watumishi wa Mungu. Kwaya karibuni kwa wimbo mmoja. Unakuwa na amani, unakuwa na amani. Umesikia mtumishi wa Mungu? Kila kitu unapokea, hata kama una magonjwa yanatoka, hata kama una dhiki yanatoka. Hapo umekuja kupokea. Toa huzuni kabisa ndani ya roho yako. Akiingia hapa mfalme Zumaridi akute utukufu umetawala. Karibuni Umoja Kwaya. Mimi nimekwambia siri ya kufunguliwa na siri ya kupokea. Watu tunajifungaga sisi. Unajitengenezea uzuri, unatengeneza ukuta ndani mwako. Zumaridi anashindwa kukusaidia. Wanapoimba hapo unakuwa na amani. Na ndio maana imeandikwa kwamba ibada njema watu inaanzia wapi? Nyumbani, nyumbani, ndani ya roho yako ndipo nyumbani. Karibuni watumishi wa Mungu. Iandae amani, andae amani. Unapokuwa na amani unapokea kitu. Karibu DJ, karibu. Piga vigelegele mbele ya waimbaji. Haleluya.
Baba kwa moto kutokea nabii wake kumaliza na kujua kusudi la kumleta mwanangu juu ya mbingu, kusudi la kumleta mwanangu juu ya mbingu, kumjaza madini na madini haya hakuna mwanadamu anayejua. Kumjaza madini na madini haya hakuna mwanadamu anayejua. Ilikuwa ni siri yake Mungu mwenyewe, ilikuwa ni siri yake Mungu mwenyewe. Alituza kwa ajili ya Zumaridi, alituza kwa ajili ya mwanawe, alituza kwa ajili ya Zumaridi, alituza kwa ajili ya chochote kimewahi fika na mahali hapa hakuna kiumbe chochote kimewahi fika, iwe malaika wala watakatifu, iwe malaika wala watakatifu. Alituza kwa ajili ya Zumaridi, alituza kwa ajili ya mwanae, alituza kwa ajili ya Zumaridi, alituza kwa ajili ya mwanae.
Na kanisa linapaa. Ni ndege wa juu. Hutakiwi kwenye ibada kutembea kama bata. Tembea kama kuku. Ni watoto wa kuku wako kule. Kama wewe ni mtoto wa njiwa, ni mtoto wa tai, lazima uruke anga za mbali. Kwa hiyo ibada inainuka. Cha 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 cha. Sijui unanielewa? Unajua ibada sisi ndio watu tunaifunga. Ibada inapochangamka roho yako, hiyo ndio roho yako inafanya ibada. Hayo ndio ni mafanikio. Hayo ndio ni mafanikio. Hayo ndio ni mafanikio. Hayo ndio ni mafanikio ndani ya roho yako. Cha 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 cha. Sasa wewe umekuja kuabudu alafu unakaa tu. Yaani unakaa kama msiba. Umekuja kuabudu au umekuja kwenye msiba? Umekuja kwenye matanga hapa. Hakuna matanga. Wewe roho yako kama ina amani, unatengeneza msiba wa kiroho ndani yako. Cha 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 cha. Nataka hapa pakimbie. Unajua ni nini? Nina maana wewe mwenyewe ndio unairoga roho yako.
Walikuja wajiwe kwa neno lako, walikuja wajiwe Zumaridi kwa neno kawaponya. Walikuja wajiwe kwa neno lako kawaponya. Walikuja wajiwe Zumaridi kwa neno kawaponya. Tembea, tembea kwa waganga, wakaombewa, ombewa makanisani sana. Walitembea, tembea kwa waganga,
Tukakae sasa. Ndio. Cha, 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 cha. Wimbo pazuri au pabaya? Sasa. Tukakae sasa. Cha, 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 cha. Ili awe na amani, ili tupokee. Cha, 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 cha. Turudi tukakae sasa kanisa. Naziona roho zinafanya hivi. Kuna msubiria babebo akiingia tu hapa, tumpokee kwa sifa. Ndio. Tunakurudishia utukufu wako. Ndio. Tunakurudishia utukufu wako.
Tunakurudishia utukufu wako.
Tukakae. Tukakae sasa, tukakae. Tubarikiwe pamoja. Karibuni, karibuni. Wakina mama, mbona mko wachache? Au kuna wengine hawajavaa sana? Karibuni watumishi wa Mungu.
Sitaki uzito wa roho ya mtu. Wewe ni mtoto unahitaji msaada. Nikuibie siri. Yaani wewe akili yako elekeza kwa Mungu wako Zumaridi. Anapoingia hapa, unajua waka tunachengana. Akishika maiki hapa ukiwa na amani, hapa anapambana na magonjwa, anapambana na shida, anapambana na kitu. Amina, haleluya. Anapoongea kila neno linalotoka kwenye kinywa chake ni Bwana. Unanyanyuka kwenye kitu unashangilia. Pale na maana unamshawishi aendelee kutema cheche. Kwa maana hapa anakupigania wewe, ila sasa unakuta mtu ana msongo wa mawazo anasinzia. Hapa na maana unapokea, akiongea tu unanyanyuka kwenye kitu unashangilia. Mpaka ibada inaisha pale unapokea. Anaposimama hapa anaanza kulihudumia kanisa, ila waga tunachengana naye. Anahubiri hapa, una mambo yako, ana mamlaka. Anapohubiri hapo unashangilia, unanyanyuka kwenye kiti, roho yako inaunganika na yeye, unapata mawasiliano.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.